Niwahakikishie wachimbaji wadogo wa madini nchini kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mazingira ya uchimbaji pamoja na biashara ya madini ili muweze kuboresha maisha yenu na kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Hivyo wito wangu mkubwa kwenu ni kuunga mkono jitihada hizi za serikali na kuhakikisha kuwa mnauza madini yenu katika viwanda vyetu vya kusafisha dhahabu ili kuchochea uchumi wa viwanda. Aidha, napenda kuwaasa kuachana na vitendo vya utoroshaji wa madini. Hii sijui mnafanya hivi kwa faida ya nani? Sababu kama ni wazalendo msingethubutu kutorosha madini wakati ndani tuna viwanda vinaangalia mali ghafi. Sasa hii mimi naifananisha na kama yule mwizi aliyobobea kuiba, kuna siku akakosa cha kuiba, akavua kofia yake mwenyewe akaitegesha. Hasa akawa anavizia, anatizama watu hawanioni, anakwenda anaiba chapa, alafu anafurahi sijaonekana. Sasa ni sawa na hawa wanaotoresha madini. Sababu madini viwanda viko ndani, tupelekeni viwandani madini yakasafishwe, yakaongezwe thamani, tupate bidhaa iliyoongezwa thamani tuuze kwenye masoko ya dunia. Lakini leo unaangalia sionekani kushoto, kulia, katikati, unachepuka na madini kwenda kuyapeleka nje. Sasa huu sio uzalendo wala sio Utanzania. Kwa wale wenye tabia hiyo niombe sana sana, acheni tabia hiyo. Viwanda viko ndani, soko liko ndani, bei ni nzuri tu. Sasa kama kuna watu huko umeingia nao mkataba, waambie siku hizi hairuhusiwi. Na tukikukamata, waliokamatwa juzi juzi wanajua kazi yetu. Sasa tuchukue hatua za kujenga tasnia imara ya uchimbaji madini yenye uthabiti na uwajibikaji, sio hila hila, ujanja ujanja, hapana. Tufuate sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyopo, na tunaweza kuhakikisha kuwa rasilimali zetu za madini zinawanufaisha watu wote na kuchochea maendeleo ya uchumi wetu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa madini yanachimbwa kwa njia endelevu na kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo, na ndio maana serikali yenu tunatumia fedha nyingi kuhakikisha mnakwenda kuchimba kwa njia endelevu na kwa njia ambayo haitaharibu mazingira yetu Tanzania.